Askari wa jeshi la polisi walionekana kwa wingi kuzunguka ofisi za Chadema za mjini Morogoro, ambapo wafuasi wa Chadema walikuwa katika maandalizi ya kufanya maandamano, huku akionekana na mabango ya kupinga kuendelea kwa vikao vya bunge la katiba, ambapo kabla ya maandamano hayo baadhi ya vijana walipigwa na kisha kupakizwa katika gari la jeshi la polisi, ambapo baadhi ya viongozi wa Chadema wamelalamikia jeshi la polisi kutumia nguvu, huku wengine wakilalamikia baadhi ya vifaa vya ofisi ya Chadema kupotea wakati wa vurugu hizo.
Tumevamia ofisi yetu, tuko ndani ya ofisi yetu, polisi wamekuja kutupiga mabomu ndani ya ofisi yetu. Kwa hili hatuko tayari.
Kilichotokea dakika chache zilizopita, nyinyi ni mashuhuda. Ni masaa 24 tu yaliyopita, udhalilishaji uliotokea Dar es Salaam tumeushuhudia katika vyombo vya habari. Leo hii nakuombeni, baada ya kuongea na sisi tutakaoongea, muangie ndani ya ofisi yetu muone mkiwa mashuhuda kipindi tulipokuwa tunaongea na nyinyi waandishi wa habari, nini jeshi la polisi wamefanya. Huu ni udhalilishaji ambao hatuwezi tukauvumilia. Tunachoamini, zile selo haziwezi zikajaa Watanzania wote, kwa sababu mwisho wa siku Watanzania tutaendelea kusimamia haki zetu za msingi tunazozitambua na tunazozifahamu. Kwa hiyo nakuombeni tuingie muangalie.
Ndugu waandishi wa habari, kama sisi tunaongea na nyinyi kwenye ofisi yetu, jeshi la polisi linafikia mahali linapiga mabomu ndani ya ofisi yetu, na mpaka sasa hizi ninavyoongea na nyinyi kuna nyaraka mbalimbali ambazo zimepotea hapa ndani, na simu yangu siioni na laptop siioni, pamoja na mabegi, baada ya polisi kupiga bomu. Nadhani nyinyi waandishi wa habari mmekuwa ni mashahidi, mmeingia ndani mmeona uharibifu uliofanyika.
Katika hatua nyingine, baadhi ya askari wa jeshi la polisi walitaka kuingia kwa nguvu katika ofisi za Chadema ili kuwachukua baadhi ya watuhumiwa waliokuwa wakifanya vurugu, ambapo walizuiwa na viongozi wa Chadema na mambo yalikuwa hivi.
Nyuma. Sogeni nyuma. Sogeni nyuma hapa. Kama unachuma alikuwa nini kwanza? Hapo sogeni nyuma. Kamanda na mwenge wako naomba kaa pale. Naomba usogee nyuma. Hapana, hapa tuko kwetu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Leonard Paul akizungumzia tukio hilo amekiri jeshi la polisi limetumia mabomu kuwatawanya wafuasi wa Chadema na wamelazimika kufanya hivyo kwa kuwa walikuwa wakiandamana bila kufuata utaratibu kwa kukiuka maagizo yaliyotolewa na jeshi la polisi nchini. Na katika tukio hilo watu watano wanashikiliwa na wamefikishwa mahakamani.
Kimsingi nasema maandamano yaliyofanyika sio halali, na nawajulisha kwamba tunawapeleka mahakamani na huenda wakafika mahakamani leo hii. Hatuhitaji watu wanaovunja sheria, tutatekeleza sheria. Naomba waheshimu sheria. Bomu wakupiga, bomu lilipigwa, nafikiri mabomu mawili matatu.
Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.